Timu yake kuelekea kwenye huu mchezo. Hakuna wakati ambao walipaswa kuwa fit kuliko wakati huu. Yaani kwenda kucheza dhidi ya Young Africans walipaswa kuwa bora kuliko wakati mwingine wowote, kwa sababu ndio timu ambayo inaweza kuguarantee top level ya competition kwa hapa nchini kwa sasa. Unapomsikia mwalimu anasema na wasiwasi na timu yake ambayo imepoteza mechi karibia zote,
Nne zote mpoteza.
Zote.
imepoteza mechi zote, yani imepigwa flat, alafu wanakuja kwenye mchezo ambao wanacheza dhidi ya Young Africans, mwalimu anakuambia timu yake haipo kwenye usawa unaotakikana.
Ana wasiwasi.
Ananipa maswali mengi kuliko majibu, namna gani ambavyo wanaweza kawa wanaingia kwenye mchezo huu. Anaweza kawa amezungumza ukweli wake wa moyoni, lakini kutokuwa sawa, yani ukiwa tu sawa dhidi ya Young Africans mara nyingi unaenda kusumbuka. Sasa nawaza kama haupo sawa, amenipa mwelekeo kwamba tusitarajie makubwa sana kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Lakini pia hata angekuwa sawa bado kuna masumbufu mengi ambayo angeyapitia ndani ya kiwanja. Sasa imagine mtu ambaye hayupo sawa afu anaenda kabiliana na timu ambayo yuko sawa sawa, imetoka kushinda kwenye michuano ya kimataifa, imetoka kupata matokeo makubwa. Kiuchezaji Ken Gold wana madhaifu mengi ambayo yanaonekana dhahiri. Wana timu nzuri kwa maana inayoweza kufunga karibu kila mechi, wana uhakika wa kupata goli. Changamoto ni kwamba timu yao ni kama chekechea, yani ni kama ile wanasema tenga. Unaweza katikisa nyanya moja, tukianguka ndo basi unashangaa zote kurr, zinaenda mpaka chini moja kwa moja. Ken Gold wanaweza kapata goli lao, lakini wewe ukienda mara moja ukapata goli moja, umefungua mwanya wa kupata goli nyingi as much as you can. Kwa hiyo changamoto kubwa walionayo timu yao ni chekecheke, haina balance ya mbele wala nyuma. Sasa kilichonitisha ni mwalimu kusema hawapo sawasawa kuelekea kwenye mechi dhidi ya Young Africans.
Safari imewaathiri pia. Tumsikie Jumanne huyu hapa.
Mimi nadhani tumerudi salama kwanza toka safari, tulisafiri muda mrefu na safari yetu ilikuwa ngumu kwa sababu sisi usafiri wetu ni basi, sio ndege. Kwa hiyo unajua jiografia ya Tanzania ilivyo. Kwa hiyo tumefika salama, tumetrain jana na nimetrain leo pia asubuhi. Tumejipanga vizuri kwa uwanjani na wajua Yanga strong point yao iko wapi na weakness yao iko wapi. Strong point ya Yanga iko first half, kipindi cha kwanza. Si umeelewa eh? Wakikumaliza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wanakuja kuongezea tu. Si umeelewa? Kwa hiyo nimejiandaa kwa hivyo na tutahakikisha tumejipanga vizuri ndani ya uwanja, tunacheza kwa maarifa zaidi kuliko kucheza bila maarifa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kwa mimi ambapo nilikuwepo na timu huko kwenye mechi iliyopita na mechi zile zilizopita, kwa kuna wenzangu walikuwepo waliondoka. Kwa hiyo mimi nilianzia pale. Defending ya kwetu itaimarika kwa sababu tumeruhusu mechi 4. Washambuliaji wa kwetu wameimarika kwa sababu walishindwa kutengeneza nafasi za kufunga mechi 4. Tumepata magoli mawili tu. Kwa hiyo nimejaribu kurekebisha hivyo vitu na tumeangalia nguvu ya Yanga iko wapi. Tumejua nguvu ya Yanga iko kwenye midfield, kwa hiyo tutajaribu sisi kufanyaje kufanyia kazi. Tumejaribu kufanyia kazi sehemu hiyo. Na ndio maana unaona Yanga sasa hivi inatumia hata wale walikuwa midfield wanatokea pembeni kuja ndani. Hilo wanacheza na ma wing back. Tutajitahidi kuzuia hiyo kwanza, lakini pili udhaifu wa kwao kwa sababu wanabaki na mabeki watatu chini. Ukibaki na mabeki watatu chini ina maana kuna magepu zipo zinaonekana. Kwa hiyo wachezaji wangu wakiweza kurun kwenye zile gap na mipira kuingia pale, tunaweza tukapata matokeo.
Yes, huyu ni Jumanne Charles, na nikukumbushe tu tuko na Mshua hapa na atahakikisha.
Mshua anatisha, ngoja nimpe size fulani hivi wakati watu wanakwenda kumsikiliza chambuzi la dunia.
Yes.
Unamwelewa, lakini upande mwingine siwezi kuichukua hiyo kwa sababu wanaosafiri sio Ken Gold peke yao. Mfumo wa ligi yetu ulivyotengenezwa, hizi klabu nyingi za madaraja ya kati zinasafiri baada ya mechi moja kwenda kituo kingine, wanasafiri kwa njia ya basi. Ni tofauti na Yanga na Simba na Azam, let's say, hao ni watu ambao mechi zao wanazifuata wakiwa wamepanda ndege na wachezaji wao. Kwa hiyo ule uchovu ni ngumu kuwapata kidogo, kwa sababu safari ya wao kutumia let's say masaa kutumia saa 12, wao wanatumia labda saa 2 tu na nusu, saa 3 wamefika, au saa 1:30 wamefika. Kwa hiyo chukulia mfano leo hii labda Yanga, Simba au Azam wanakwenda kucheza Mwanza, Dar tu Mwanza kwa ndege sio zaidi ya saa 1:30 na umefika. Sasa imagine wachezaji wa Yanga kwa ubora waliokuwa nao, alafu wala hawapati mchoko, yani wanafika wako freshi, wanafanya recovery muda mfupi, wanaendelea na program zao zingine. Ukilinganisha na hizi klabu nyingi za madaraja ya kati ambazo wao wanasafiri kwa muda mwingi, halafu quality ya wachezaji wao, ubora wa wachezaji wao sio mkubwa kiwango hicho ukilinganisha na wachezaji walioko Yanga, Simba na Azam. Ukiwaangalia unapata huruma kweli wa kuwaona kwamba kuna baadhi ya vitu watashindwa kuvifanya kwa sababu wachezaji wao wanakuwa hawako fiti. Lakini ndo nasema hiyo inawezekana ikawa ni moja ya sababu inayoweza kuathiri kweli performance ya hizo timu za madaraja ya kati, lakini siwezi kuiweka 100% kwenye hilo kwamba ikitokea Ken Gold amepoteza mbele ya Yanga niseme tu Ken Gold alizidiwa na Yanga kwa sababu Yanga walisafiri na ndege, Ken Gold anasafiri kwa basi, wachezaji wake wamechoka. No, kuna timu tunaziona huwa zinazifunga hizi Yanga na Simba. Kwa mfano Yanga alikuwa anakwenda kucheza EF kule Mbarali, alikuwa anachukua kipigo Mbarali kule wenyewe wale EF baada ya kutoka kucheza na timu nyingine wanapanda basi wanaenda kupanda nyumbani wanaenda kucheza na Yanga. Kwa hiyo ukiangalia Tanzania Prisons msimu uliopita wamesafiri wamekwenda Morogoro na wamemfungia Simba pale pale. Umbali wa kutoka Mbeya kuja Morogoro au kama walikuwa na mechi nyingine hapo katikati bado ni umbali mrefu ukilinganisha na Simba kutoka Dar kwenda Moro au kutoka Dodoma kuja Morogoro. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo mimi kweli wachezaji kusafiri kwa muda mrefu naona inaathiri performance zao, lakini kama ukiniambia ni rate kwenye 100%, basi angalau nitasema kwa 10% inawezekana hilo jambo mchezaji inaweza kumwathiri kusafiri umbali mrefu kwa muda mrefu, inaweza ikamwathiri asifanye vitu vizuri siku ya mechi. Lakini ndio tunasema wakati mnakuja kucheza ligi mlikuwa mnavijua hivyo vitu kwamba vipo, kwa sababu kila msimu mnajua lazima mtakutana na mazingira nyinyi kusafiri kwenda kituo kingine, which means tungeenda kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kuangalia uchumi wa hizi klabu, wana uwezo wa kuimprove uchumi wao ukaja kufika kwenye level ya kuiona Ken Gold inasafiri na ndege badala ya kupanda basi kwa mfano, au klabu yoyote daraja la kati iwe inasafiri kwa usafiri rahisi zaidi kwa wachezaji wake ili kuwatunza wasichoke. Lakini tukienda kwenye swala la kuwapima kiuchumi, itachukua muda mrefu hizi klabu kufika kwenye uchumi huo kwa wanatumia usafiri ambao uko express, yani unapanda moja kwa moja unafika mpaka kituo chako, umeshuka, aidha umetumia ndege au umetumia treni ya SGR. Lakini twende kwenye eneo ambalo klabu nyingi za madaraja ya kati wanaweza kumudu. Uchumi ni ngumu, tusidanganyane. Hawana fanbase kubwa, hawana vyanzo vingi vya mapato kama Yanga na Simba na Azam. Lakini kwenye swala la ufundi, mkiwa na kocha wa viungo mzuri, ana uwezo, akiwepo na physio, wana uwezo wa kusaidiana hawa watu wakawatengeneza wachezaji kwenye mazingira ya kuweza kurecover kwa haraka.
Okay.
Kwa sababu kiuhalisia lazima watachoka, hilo lazima tuwatetee. Klabu za madaraja ya kati kusafiri kwa umbali mrefu, wachezaji wao wanachoka. Ile fatigue wanayopata ili kuondoa uchovu, lazima wawe na kocha mzuri wa viungo na physiotherapist mmoja mzuri.
Na vifaa pia.
Exactly, ambavyo vitawasaidia kurecover kwa haraka. Wanapofika tu safari yao wanakaa saa 1 au saa 2 wanapumzika, then wanafanya recovery ya safari kuondoa hiyo fatigue, ili baadaye wanaenda jioni wana train vizuri tu wachezaji wakiwa hawana mchoko. Lakini tukisema tukubaliane na Ken Gold wanasingizia tu kuchoka, hiyo mimi siwezi kukubaliana nao hata.
Hivi kwa sekunde tu Chisana nataka kuniambie, mwalimu akisha kuambia anaenda kucheza na Yanga akiwa tayari timu yake na changamoto, kitu gani ambacho kinakujia kichwani kwa sekunde chache tu?
Scapegoat.
Sawa sawa. Basi tumsikie Gamondi akizungumza, lakini pia amemzungumzia Baleke, mshambuliaji huyo ambaye alisajiliwa msimu uliopita kwa ajili ya kuja kutumikia msimu huu kwa Young Africans.
Nikasema amejitambulisha mwenyewe Baleke.
Nani? Jumanne alitambulishwa na Ally Kamwe, sema alitambulishwa vingine.
I'm feeling bad, eh? As a human being, I'm feeling bad because I want to.
Najisikia vibaya kama binadamu.